Ni matumaini yangu buheri wa afya mtazamaji wa Tupo Media ambaye unaendelea kutufuatilia katika YouTube channel hii. Nikukumbushe tu kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii ya Tupo Media kama bado hujafanya hivyo. Na ukiachana na habari za kisiasa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kuhusiana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, spika wa bunge na naibu wake. Lakini habari nyingine ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii siku ya leo ni pamoja na hii inayomhusu mchungaji wa Nigeria anayejulikana kama Ekuma Uche Phillips anayeishi Cotonou, Jamhuri ya Benin. Ameandika katika ukurasa wake wa Facebook na kuposti picha za malaika ambaye anadai kuwa amerekodiwa kwenye video ya kanisani kwake, na amedai kuwa picha hizo zilipigwa na kamera ya usalama. Mnamo Disemba 31 saa 12 na dakika 13 asubuhi, malaika alionekana kwenye skrini ya sherehe ya msalaba ya mchungaji Ekuma Uche Phillips, na kulingana na maneno ya mchungaji huyo amedai kuwa hajawahi kuona kitu kama kile maishani mwake. Of course ni jambo la kushangaza na ni jambo ambalo watu wengi hawajawahi kuliona katika maisha yao. Na hapa nanukuu maneno aliyoandika mchungaji Ekuma katika ukurasa wake wa Facebook. Malaika alinaswa kwenye kamera wakati wa shindano letu la usiku Ijumaa tarehe 31 Disemba saa 12 na dakika 13 asubuhi. Sijawahi kuona kitu kama hicho tangu nizaliwe. Tupo katika siku ya maajabu makubwa. Huyu ni Mungu. Asante sana Yesu, tunakushukuru kwa kutembelewa kwako kwa ajabu na miujiza maradufu katika Faith Foundation Ministry huko Porto Novo. Na hapo ndipo nukuu yake inapoishia. Jamhuri ya Benin ni nchi ambayo iko Afrika Magharibi huko. Na kama unavyoweza kuona hapo kwenye picha jinsi huyo anayedaiwa kuwa malaika anavyoonekana. Naitwa Zena Kasim na hii ni Tupo Media Updates. Endelea kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii hadi wakati mwingine.